Dokta, niko na swali hapo ningetamani kufahamu. Hivi mama mjamzito mwenye wenza wengi anaweza kupata athari zozote zile kwenye ujauzito wake?
Naam, inawezekana kupata madhara mbalimbali kwenye ujauzito, na tafiti zilizofanyika zinahusianisha shinikizo la juu la damu la wakati wa ujauzito pamoja na kifafa cha mimba au viashiria vikali vya kifafa cha mimba ambavyo vinawezekana vikasababishwa na kuwa na wenza wengi, hasa ile hali ya kubadili mwenza, kwa maana kwamba leo hii mama alikuwa na mwenza huyu akazaa naye akashika ujauzito wake, aidha alizaa au hakuzaa, lakini alishika ujauzito wake, alafu baadaye akaja kushika mimba nyingine ya mtu mwingine tena tofauti na yule wa kwanza, anakuwa kwenye hatari kubwa ya kupata kifafa cha mimba au viashiria vikali vya kifafa cha mimba au shinikizo la juu la damu la wakati wa ujauzito, tunaita pregnancy induced hypertension. Na hii ni inatokana na kwamba mwili jinsi ambavyo upo huwa una tabia ya kutambua vitu vigeni. Kitu chochote kigeni kikiingia kwenye mwili, mwili unakitambua na unatengeneza namna ya kujua kwamba hiki ni kitu cha kawaida cha kuishi nacho. Kwa hiyo hata mama akipata ujauzito, mwili unatambua aina ya vinasaba vya huyo mtoto, kiasi kwamba akija kupata ujauzito mwingine, mwili utatambua kama hicho ni kitu kigeni tofauti na kile cha kwanza. Kwa mwili utatengeneza namna ya kukishambulia hicho kiumbe. Kwa unapotengeneza namna ya kukishambulia, basi huyu mama anakuwa kwenye hatari kubwa ya kupata shinikizo la juu la damu, lakini pia anakuwa kwenye hatari kubwa ya kupata viashiria vikali vya kifafa cha mimba au kifafa cha mimba chenye.